Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil Qur'an wa lakal hamdu bil mal wal ahl wal mu'affat. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'da ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kuweza kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapendwa wasikilizaji wa redio yetu pendwa 89.5 Mashujaa FM, taa inayoangaza kwa kusini huku, na tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah redio hii aendelee kuipa nguvu mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuwa ameitoa hii dunia, kwa sababu ni redio ambayo inatupa faida na neema mbalimbali. Naam, kama alivyokwisha kutanguliza kaka yangu Sheikh Abdul Majid Machela kwa mada ya leo, mafungamano ya baina ya wanandoa ambao kila mmoja ameacha mji wake kumfuata mwenzie kwa ajili ya vitu kadha wa kadha ambao kwa uchache tutavigusia. Kadhalika tunawashukuru pia wote mnaotufuatilia katika redio yetu hii pendwa, na wale ambao mnatupa simu za kutupa moyo na nguvu. Tunajua nyinyi ndio mna ilmu kubwa kuliko sisi, lakini kwa sababu mmetutanguliza sisi ndugu zenu, basi tunawawakilisha inshallah.
Naam.
Naam, tunachokusudia leo kuzungumza katika mada yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu, akatuwekea system maalum, maana yake ni mfumo maalum wa kuweza kuishi toka pale alivyoumbwa baba yetu Adam. Akaona Allah Subhanahu wa Ta'ala ili ipate kutungamana dunia yapate kutungamana maisha yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ametakasika Mungu ambaye kila mtu amemwambia mke wake, akasema vile vinavyotokana na ardhi na nafsi zenu, maana sisi wanadamu, na vile ambavyo hata hatuvijui. Lakini aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kutuambia katika surati Rum, akatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 21, wa min ayatihi, na katika alama zake Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum, ametuumbia sisi anfusukum, kutokana na nafsi zetu sisi, azwajan, wanawake. Lengo nini? Litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu. Naona Allah Subhanahu wa Ta'ala akusema litaskunu ilaihinna, amesema litaskunu ilaiha, ni majazi la aqili. Maana yake nini litaskunu ilaiha? Kwamba tupate kutulizana kwa vitendo vya wanawake, sio tupate kutulizana kwa wanawake. Unaweza kuoa mwanamke lakini usipate utulivu, ukawa mmoja, wawili mpaka watatu, lakini kitachokutuliza nini? Ni yale matendo, kauli, tabia, malezi ya yule mwanamke utakayeishi naye ndani ya nyumba. Na ndugu wapendwa wasikilizaji wa redio yetu pendwa Mashujaa, wengi sana wameangamia katika masala ya ndoa. Leo ukiangalia migogoro imekuwa mingi sana. Leo ukiangalia watu hawana mafungamano vizuri. Leo ukija kuangalia leo ndoa zinaachana, taraka ni jambo la kawaida, kwa sababu hatukuanza kuangalia ni sehemu gani inafaa sisi kwenda kuwekeza starehe zetu, wala wanawake na wao hawakuangalia sehemu gani inafaa kuwekeza. Ndugu wapendwa watukufu wasikilizaji, kabla hatujamalizia hii aya, tujue ndoa ni mafungamano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kutengeneza kizazi, lakini pia kutengeneza undugu baina ya huyu na huyu. Lakini ndoa nayo imejigawa katika mafungu makuu matatu. Fungu la kwanza kuna ndoa ya qadar. Fungu ya pili kuna ndoa ya sakina, utulivu. Fungu la tatu kuna ndoa ya adhabu. Ndoa ya qadar imekuwaje? Ndoa ya qadar inawezekana mtu amejaaliwa tu akakutana na mwanamke tu akatamani tu kumuoa haraka haraka, basi akaja kumuoa. Au na mwanamke akutana na mwanaume hata hakutarajia. Huenda kuna mtu aliadia naye muda mrefu akajikuta tu mapenzi yao yakaenda yakukomea, kuelewana, basi kukuta wameachana. Hii maana yake ni ndoa ya qadari. Allah alikusudia kwamba huyu atakuja kuoana. Lakini kuna ndoa ya adhabu ya toba, maana si kwamba kila madhambi unayofanya kwamba yatafutika kwa kuswali. Kuna toba zingine hata ukiswali madhambi yake hayafutiki. Idhan kuna madhambi mengine utafute chakula chako cha halali kuwalisha watoto wako, Allah subhanahu wa ta'ala na kufuta madhambi yako kule kutafuta chakula chako cha halali kuwalisha familia yako. Madhambi mengine yanatokana na watu kwa sisi. Kwa hiyo inawezekana kuna watu ulikosea au kuna jambo umekosea, Allah subhanahu wa ta'ala akakuletea mtu akuadhibu. Mathalan, inawezekana una ndoa, una mke mzuri au mke ana mume mzuri, ukakuta mwanamke anadai talaka ghafla, au mwanaume unakuta mke wake mtulivu, mwelewa, anakuja kumwacha, anaenda sehemu, anaenda kuoa mwanamke hata haeleweki. Au unakuta mwanamke aenda kuolewa na mwanaume hovyo, haeleweki, akajuta kwa nini nilifanya hivi, ikawa kikiri kikiri katika ndoa yao kwa kipindi walichokaa kwa muda mchache, miezi miwili mitatu, kama wamekaa miaka 10. Na mwishoni anasema ningejua nisingeolewa. Basi Mwenyezi Mungu akijalia kuwa ile ahadi yake na adhabu zimetoka kuja kutambuka, basi utoka kwenye kile kifungu sema alhamdulillah, hii ni ndoa ya adhabu. Mwenyezi Mungu alikuwa anakuletea mtu kwa lile ulifanya wewe, ndio ulimkosea mkeo mwema kwa mambo alikuwa anakufanyia ukaona hujaliona. Na wengi leo tunaona anaacha mke bora mwema, mwanaume anaacha mume bora mwema, akaenda sehemu akajuta kabisa. Alafu kuna ndoa ya sakina ambayo ndio hii Allah subhanahu wa ta'ala asema ametuumbia wanawake kutoka nafsi zetu ili tupate utulivu, na maana kutulizana nafsi zetu. Lakini ndoa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia vitu viwili au vitu vitatu katika ndoa: kuwe na sakina, utulivu; pili kuwe na mapenzi, lakini kuwe na huruma. Ukiona wanandoa wahurumiani, hiyo ndoa inafika kwenye wakati mgumu. Na huruma inakuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi ndio yatakufanya wewe umpende mkeo. Hebu tumwangalie huyu Qais bin Mulawa, alimpenda binamu yake Leila mpaka akaitwa Leila Majununi, hata hajamuona. Hiyo siku kamuona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anapata kutuhadisia Qais bin Mulawa, anasema qabaltaha sabah, niliamka mimi asubuhi nikambusu Leila. Faqalat, Leila akasema, atuftiru ya hadha wa nahnu siyam, umefuturu wewe hivi hujui kwamba sisi tupo katika funga, utanibusu vipi mimi? Faqultu laha, Qais bin Mulawa anasema nikasema mimi kumwambia Leila, anti idi, wewe ni idi, wa haram, na ni haramu saum, kufunga mtu baada ruya alhilali, baada ya kuona mwezi. Angalia mapenzi alimpelekea mpaka mtu akamuona mke wake ni mwezi. Lakini sisi mapenzi haya tunayafanya tunavyokuwa tunatakana. Lakini pia tukitaka sisi kutengeneza kizazi kilichokuwa bora, si kwa wanawake si kwa wanaume, tuangalie wale ambao watakuja kutuletea kizazi kilichokuwa bora. Mathalan, unavyotaka kulima lazima utafute shamba lenye mbolea, lenye rutuba, kwa sababu unajua kitachozaliwa hapo kitakuwa bora kwako. Sasa leo sisi tumemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad upande wa wanaume amewaeleza mwanamke uolewa kwa mambo manne, tunkahul mar'atul arba, uolewa mwanamke kwa mambo manne, sio waoeni, uolewa kwa mali zake. Huenda mwanamke ana mali, mwanamke mzuri, jamali anapendeza ukimwangalia kwa vile kadri wewe unavyoona.
Binasabiha na umaarufu, baba yake ni fulani, ukipatwa na jambo wewe waweza kushikilia ukasaidiwa, hau dini. Lakini Mtume akatuchagulia akasema oweni mwanamke mwenye dini. Maana yake nini? Huku alisema uolewa, sio waoweni wanawake wenye sifa nne. Sifa za mwanamke uolewa zikiwa sifa nne. Sasa sisi hatuangalii hayo, tunaangalia tu uzuri wa mwanamke, hatuangalii tabia, hatuangalii dini. Lakini pia hata wanawake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema idha atakum man tardhauna dinahu wa khulqahu, pale mtakavojiliwa nyinyi wanawake na wanaume wa kuwaoa, angalieni dini na tabia. Lakini wanawake hawaangalii hivyo, wao wanaangalia vitu viwili. Jambo la kwanza watakuuliza unafanya kazi gani?
Naam.
Jambo la pili atakuuliza umeoa? Basi hakuna mwingine, Sheikh Abdul Majid. Kwa hiyo tunakuta katika mitihani. Sasa akishakuja hawa, kwa sababu hawakuangalia dini na tabia, unakuta vurugu. Unakuta leo wazee wetu wameoana miaka mingi sana mpaka leo wapo, si kwamba ndani hakuna shida. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa shida nyingi na wake zake. Aliwahi Mtume kulala msikitini siku 29 kwa ajili ya kero za wanawake. Lakini kwa sababu Mtume Muhammad ndio mwalimu, ana dini, aliweza kuyastahimilia yale. Kwa hiyo sisi tuwafundishe watoto wetu kabla bado ya kwenda kuwakutanisha jambo la ndoa na sisi tunaoa. Si mawaidha ya kutoa shekhe siku ya ndoa, haiwezekani. Shekhe akisimama kutoa mawaidha siku ya ndoa huwezi kueleweka. Bibi harusi ana hamu ya mumewe, bwana harusi ana hamu ya mkewe. Watu wanataka wale wa usafiri warudi, wewe huwezi kusikilizwa. Ila wewe kabla mtoto wako hajaolewa, ambie mwanangu, wewe waenda kuolewa. Sasa nakuomba mwanangu, hii ndoa nusu ya dini kadha wa kadha. Na wewe mtoto wa kiume baba yake amwambie mwanangu, enda kuoa, usitudhalilishe familia za watu. Basi unakuta watoto wanaishi vizuri. Lakini leo mtihani tuliokuwa nao, ndoa miaka na 2000, utakuta ndoa 5 6, mtu anaolewa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuangalii katika darsa ambayo tumejisahau, hakuna katika darsa ya ndoa. Kwa kumalizia, ndugu wapendwa watukufu wasikilizaji, kwamba maisha ya ndoa, wanasema Waarabu alhubu alhayata, kupenda ndo maisha.
Naam.
Ikiwa umekosea kupenda, basi umekosea maisha yako yote. Leo wengi wanalalamika, wanajuta kwa sababu ya kupenda. Kwa hiyo tuangalie wanawake wenye dini, sio waliosoma dini, na tuangalie wanaume wenye dini, sio waliosoma dini. Hata mimi Abdul Kedakeda naweza nikawa mbaya kisa ikawa shida dini, kwa sababu sisi wenye dini ndio tunaaminiwa sana, lakini kumbe kuna mambo mengine tunayaficha. Kwa hiyo niombe kwa jambo hili, ipo siku tutakuja tuitengenezee mada maalum, lakini tuombe kuwa mwanamke ajue nafasi yake kwamba mimi ni mwanamke, ni mheshimu mume wangu, nimeacha familia yangu, nimeacha baba, nimeacha mama, nimekuja kwenye ibada.
Ndio. Ndio.
Na mwanaume naye awe na huruma, ajue huyu ni mke wangu, nimemtoa kwao, ameacha familia yake, amekuja kwa sababu yangu mimi. Tuache manyanyaso, tuwapende wake zetu, tuishi ushirikiano. Sasa hivi watu wanavuna huko, lakini sasa hivi utasikia watu wanaachana. Mwanamke anachukua tu pesa bila kumshauri mumewe, ameenda kufanya hivi, anaenda kufanya hivi, akimwambia wewe utaniambia nini? Wanawake baadhi yao wanakosa raha ndani ya nyumba, na kuna wanaume hawana kauli mbele ya wake zao. Sasa huu ni mtihani. Inshallah leo tukomeleze hapo tu.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.